Sijui kama linatekelezwa kama nilivyokuwa nalifikiria. Tulipanga na kuelekeza kwamba katika kila kata ni lazima kuwepo kitu kinachoitwa kamati ya usalama ya kata. Najua katika maandishi ipo, na kila mmoja hapa akiulizwa, na hakika atasema mimi ninayo na ninafanya, lakini si kweli. Kamati ya usalama ya kata, maelekezo ambayo tuliyoyatoa kwamba hizi kamati za kata, wewe mtendaji kata, wewe mtendaji kata, wewe utakuwa ndio mwenyekiti wa hiyo kamati ya usalama ya kata, kwa sababu wewe ndio mwajiriwa na wewe ndio bosi wao katika kata. Katibu wako ni yule polisi. Jamani, hii kamati ya ulinzi, kamati ya usalama ya kata tofauti na kamati ya maendeleo ya nini ya kata. Kamati ya maendeleo mwenyekiti wake ni diwani. Sasa tuachane na hiyo. Mimi nazungumza kamati ya usalama ya nini ya kata. Mwenyekiti wake mtendaji kata, katibu wake ni nani? Afisa wa polisi ambaye ameletewa. Wajumbe wake, wajumbe wa hiyo kamati ni wenye viti wa vijiji ambao wamechaguliwa na wananchi. Kukutana, kufanya vikao ndio kitu cha kwanza hicho, kukutana bila ya idadi ya siku. Hata kama mtataka mkutane kila siku sawa, mkikutana mara mbili kwa wiki, kwa mwezi sawa, lakini kukutana. Lakini la pili, mkeshakutana ni kujadili. Jamani, nisikilizeni, amekutana mtaalamu leo. Kujadili makero yaliyokuwemo au changamoto zilizokuwemo ndani ya kata zenu. Watendaji kata walio wengi hawakai katika maeneo yao. Tena na hii ina maana mbili: kuna kukaa ile kuishi na kukaa kuwepo muda mwingi kufanya kazi ndani ya lile eneo. Nimekuja kugundua watendaji kata muda mwingi hayupo katika kata yake. Unaweza ukagundua wiki moja, wiki ya pili, sijui wiki ya tatu haonekani. Na kwa sababu hawa watendaji tarafa, maafisa tarafa hawafuatilii ipasavyo watendaji kata. Mimi nikija nikigundua mara ya pili mtendaji kata siku 5 hayupo katika ofisi yake, ninayemshughulikia ni afisa tarafa. Maana najua nyinyi mlikubaliana. Wengine walevi, mnakunywa kupindukia. Maanake unakunywa mpaka inafika asubuhi, kama utaikiwa kibiriti kwenye mdomo kinafanya nini? Kinawaka. Sasa wananchi wanalalamika, mbona mnatuletea watendaji ambao kazi yao wao kunywa tu? Yale matarajio ya Mheshimiwa Rais wanavyotakiwa wafanye kazi hatuyapati. Sisemi usinywe, mimi sinywi, lakini kama unajisikia kunywa bia mbili tatu baada ya kazi, we kunywa, lakini unywaji wako ukuhakikishie kwamba kesho ukiamka unaamka vizuri, na hata ukinywa akili yako bado iwe vipi? Sawa sawa, kwa sababu wewe tunakutegemea ni mtu wa kutoa maamuzi wakati wowote. Kwa hivyo usije ukanywa kupindukia ukawa hujiwezi, unafahamu, halafu unakunywa hata tena late hours, unaamka asubuhi bado una maruerue ya ulevi.
Tuna taarifa nyingi za rushwa. Sasa rushwa mnazokula nyinyi baadhi yenu, na zinatupa tabu na zinatuletea shida kubwa, ni zile za mifugo. Tuna makero mengi ya mifugo ya wakulima na wafugaji. Kama watendaji kata hawatotekeleza kazi zao vizuri, maana yake na utendaji wa kazi wa serikali nao utafanya nini? Utaharibika. Kama watendaji kata watatekeleza kazi zao vizuri, kazi za serikali nazo zitaendelea kuwa ni nzuri.
Na ndani ya mafunzo kwa siku mbili hizi tumejifunza mada mbalimbali. Tumejifunza utawala bora, tumejifunza utunzaji fedha na budget, namna ya kuibua budget chini na kuzileta mpaka halmashauri. Lakini pia tumejifunza ufuatiliaji wa miradi. Tunashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Chuo cha Utumishi wa Umma pamoja na Chuo cha Serikali za Mitaa Morogoro kwa kutuletea mafunzo haya, na ninawashukuru wakufunzi kwa namna walivyoendesha hili zoezi.
Majina naitwa Amina Saidi, ni afisa mtendaji wa kata ya Mafiga katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Kimsingi kwanza mimi nishukuru serikali kuanzia Mheshimiwa Rais, kwa maana naamini mipango yote inayotekelezwa ni kwa ajili kwa maagizo yake. Mheshimiwa Rais ameona kuna umuhimu kwa Wizara ya TAMISEMI kutoa mafunzo kwa sisi maafisa watendaji wa kata na maafisa tarafa. Mafunzo haya yalikuwa na mada takriban 15 na mada zote kwa hakika zilikuwa zina uchachamuzi wa aina yake. Hakuna hata mada moja ambayo imeelezwa alafu mtu akawa hakuondoka na kitu. Maanake tunavyoondoka leo ni tofauti na tulivyokuja jana. Tumejifunza mambo mengi, kuna masuala ya usimamizi wa fedha za umma, lakini kuna masuala ya utawala bora, lakini mipaka yetu kulingana na vyeo vyetu ama nafasi zetu za uongozi, kwamba tunatakiwa tufanye nini, wapi, lakini mipaka yetu ni ipi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo nimeyapenda zaidi ni namna ya uwasilishaji wa taarifa na utunzaji wa siri za serikali. Tumekuwa tukisema tu kutunza siri, kutunza siri, lakini kuna vitu ambavyo mimi kupitia mafunzo haya naamini na wenzangu pia tumevipata katika mada hiyo ya utunzaji wa siri, lakini pia uwasilishaji wa taarifa. Tulikuwa tunaruka ngazi za uongozi. Pengine mtu anaandika barua moja kwa moja inaenda kwa mkuu wa wilaya, haipitii kwenye ngazi nyingine ya uongozi. Hilo ilikuwa ni kosa, lakini kupitia mafunzo haya tunaamini tutakwenda sasa kubadilika. Yaani kwa ujumla niseme mafunzo tuliyoyapata yametubadilisha, na mimi naamini kwa sababu sisi ni mkoa wa mwisho kupata mafunzo hayo. Sasa kuna wenzetu ambao wameshayapata. Kwa hiyo kwa ujumla wake Tanzania nzima maafisa watendaji naamini wamebadilika kupitia mafunzo haya, na tunaenda kubadilika pia kiutendaji katika majukumu yetu. Tutawajibika vizuri kwenye usimamizi wa miradi, kwanza upokezi wa mzuri wa fedha za umma, namna gani zinaenda kutekeleza miradi, lakini miradi ikikamilika nini tunapaswa kufanya, lakini namna gani tunaenda kuishirikisha jamii katika swala zima la uibuaji wa miradi, lakini uibuaji wa vyanzo vya mapato, lakini baada ya mapato hayo kupatikana, namna gani tuyatumie kwa faida ya jamii nzima ambayo